Ministers ambao wanaomba, ambao wanachimba deeper in prayer. Unajua yule mtu ambaye ni mchanga wa kiroho ama ndiye ameanza kuinuka kiroho, anaombaga maombi ile alifundishwa kuomba. Ni kama nilisikia mwingine akiambia mtu mahali ati awe anaomba, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Hiyo ni maombi ya utoto ambaye Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi wake kujua. Walimuomba wakasema, tufundishe kuomba. Hiyo ilikuwa ni maombi ya mwanzo ya kufundishwa ndio wajue kuomba. Ni mtoto mchanga tu anaweza kuwa amemaintain hiyo ya Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Ni mtu ambaye ni mtoto mchanga wa kiroho ndiye anaweza akamaintain hiyo, lakini mtu ambaye anakomaa sasa huwa anahama kwa hiyo, anaingia kuanza kuomba maombi iletayo jibu. Sema amen. Hii ilikuwa ni fixing prayer ambayo ilikuwa inafanya hawa waweze tu kujua, wa learn. Na wakisha learn, tunatoka kwa hiyo, tunaingia kwa kitu kingine. That's why ukisoma kwa hiyo maombi ndiye akawaambia kwamba wewe unapoomba ingia katika chumba chako mahali pa siri, na Mungu wako aonaye sirini atakujibu. Sasa aliwafundisha hiyo ndio wajue. Sasa kutokea kwa hiyo ya mafundisho wasome vitu mingi. Wewe ulisoma shule, lakini kazi ambayo unafanya na hiyo masomo ulisomea sio hiyo. Unakuja kupata kitu tofauti ambayo unafaa kuilani mwenyewe zingine na akili zako, ujue ya kwamba utaifanya namna gani. Ndio nimesema hivi, number one, always be on. Always be on. Always be on and your eyes open to see. Always be on and your eyes open to see. Yaani namaanisha kwamba kila wakati kuwa active. Nikisema be on ni kuwa active na macho yako yawe yamefunguka kuweza kuona. Macho yako yawe yamefunguka kuweza kuona. Nataka nikusaidie kitu uweze kuelewa. Alafu utaendelea uandike hivi useme kwamba act until you see vision and action in the spirit world. Act until you see vision and action in the spirit world. Nimesema always be on and your eyes open to see. Kuwa active, kuwa steady, macho yako iwe inaweza ikaona, iwe imefunguka kuweza kuona. Nikasema hivi, act until you see vision and action in the spirit world. Ile kitu nataka ulearn, hizi macho ambazo uko nazo hizi sasa huwa zinakuwa turned, zinakuwa spiritual. Hizi tu nazo hizi zinakuwa spiritual, kwa sababu the spiritual eye huwa inatumia mawazo, akili zako na macho hii ambayo unaona hii. Sasa unakuta kwamba hata kama umefunga zina uwezo wa kuona, na ukiwa umefungua pia zina uwezo wa kuona vitu ambavyo ziko beyond. Unaanza kuona vitu beyond. Nilikuwa in the time of Elijah waliona vitu beyond. Hata yule kuweza kuona alimguza nini? Aliguza macho yake. Alipoguza macho yake zikafunguka kuweza kuona beyond. Sasa kuona beyond ndiye akaona kumbe kulikuwa na malaika wamezunguka na farasi zilikuwa na moto, walikuwa nyuma ya wale maadui ambao walikuwa wanawakabili. Sasa unafumbuliwangwa, unaona vitu beyond. Na unajua kabla haujafumbuliwa utakuwa unaona na akili. Nataka unishike vizuri sana. Kabla haujafunguliwa utakuwa unaona na akili, alafu unasikia sauti kwa akili. Sauti zinaongea kwa akili, haziongei hivi unasikia.
Na kama haujafikia mahali pa kusikia sauti zikiongea kwa akili, unafaa sasa kufunguka uanze kusikia sauti zikiongea kwa akili. Ukisoma kitabu cha 2 Kings 5 verse number 26. 2 Kings 5, 2 Kings 5 verse number 26 inasema hivi Kiingereza, But Elisha said to him, chariot to meet you. Is this? Elisha anaongea na Gehazi, anamwambia, je, moyo wangu kuona na wewe? Kiingereza imesema vizuri, my spirit. Amesema, but Elisha said to him, was not my spirit with you when the man got down from the chariots to meet you? Yani roho yangu haikwenda na wewe wakati ule mtu alishuka, yani Naaman aliposhuka ili akulaki. So there's something you need to understand here. Elisha alikuwa amekaa uwezo wa kuona. Do you know kwa nini saa zingine sisi that's why when you pray you have to understand so that it may be able to see. Maana wakati sasa haioni huwa unakuwa kipofu. Unajua watu wengine huchukua Biblia hii. So akimuendea hivyo, yeye alikuwa anajua kwamba hakuna if you unakuwa a space to be bigger, and it is you to train your spirit how to move. Nikaangalia huyo mtu hivi kwa macho na nikamwambia majina yake yote. Alishtuka majina yake yote. Why, what am I teaching you? How to learn kama hizo zote. Sasa hii itafanyika tu wakati roho yako imejua kuact hapo kwa sababu kama spirit yako haitafika mahali pa kusikia na kuja hapa nasema kwamba najua kuna watu wanapanga hii na hii na hii. Si kuamka tu nikakuja kusema, nilisikia kwa spirit. Hata wakiongea kwa nyumba yao nilisikia. Nikiwa mahali niko nimekaa nilisikia. Unakaa unasikia vitu vinasema mahali, vinaanza kukuambia maneno. Ni kama ushaenda kwa, kuna watu hapa najua mshaenda kwa mganga. Mganga unasikianga kuna vitu vinakuongelesha, ika wa kiroho wanaongeanga. So in the spirit they do talk. So wakiongea hautasikia hivi. Na mimi nataka nikusaidia kwa sababu kuna wale watu wa zamani walikuwepo mbele yetu, hawakuwa wanasikia sauti ikiongea sauti vile mimi naongea hivi. Maana usipojua kumaster the spiritual voice, sauti itakupita. Roho Mungu atakuja aongee alafu akupite. Elewa, kuna kitu tunaitanga vision, kuna kitu tunaitanga dream, spiritual voice. Sauti itakupita. Roho Mungu atakuja aongee alafu akupite. Elewa, kuna kitu tunaitanga vision, kuna kitu tunaitanga dream, kuna kitu tunaitanga spirit, kuna kitu tunaitanga spirit. Sasa unaweza ongeleshwa kwa vision ukiwa umekaa, alafu vision inakuja. Hata kama ulikuwa ukuwe attacked, unaeletewa kwa vision. Vision inaletwa, unasikia ni kama uko hapo, lakini unajisahau, unachukuliwa, unapelekwa, unajikuta uko, yani uko mahali lakini uko hapo. Ndio baadaye unashtuka sasa, unakuta kwamba oh, kumbe niko hapa. So ni vision. Anything that will come while you are asleep, that is a dream, not vision. Dream ndio inakuja kama umelala, si vision. Vision inakuja kama umekaa hivi unatuangalia, lakini umebebwa na umeenda. That is vision. Unachukuliwa, unapelekwa. Hasa kuna watu wao wanaongeleshwa kwa hiyo vision. Alafu kuna watu wanakuja unaongeleshwa kwa dream. Unaelezewa vile kutakuwa, vile kuenda kukua. Hata ibada kabla ifanyike, unaweza kuja hata ukaambiwa vile ibada itakuwa mpaka mwisho vile itaisha. Ama kama ni kitu kinataka kuattack, utaletewa, so uambiwe. Usipo act mapema, so watagrow kwa spirit yako, alafu waanze kukutumia. Hivyo ndio vile wanafanyanga. Sasa ikuja kwa dream, hapa ndio watu wengi huwa wana miss. Unasikia mtu anakuambia kwamba niliota na nikasahau. Kwa nini? Because now you don't know how to master your dream.
You have to learn how to master because you don't need to forget any dream. Haufai kuota alafu usahau. Niliota lakini nimesahau. Haikuji vizuri. Something is wrong somewhere. That means hakuna ile power ya kusustain your dream. You have to pray to God and ask God now, God to give you the power to sustain the dream. Because now, if you don't have power to sustain the dream, you will fail. Bwana Yesu asifiwe. You must come with the power to sustain the dream. Maana dream ikikupita, you will fail. Dream ikikupita, ati niliota alafu nikasahau, you will fail. What you need is the power to sustain the dream. The power to sustain vision, the power to sustain dream, the power to sustain spirit. Say amen. These are three things that is active inside you and it must work. If it is not working, that means you are not moving. When your dream is not working, you are not moving. Don't dream and forget. Dream and maintain your dream. We have some people, they are old people, but now they can remember what they dreamed back there while they were still young. They can remember, they can recall, because they understand that they know how to take care of their dreams. Sasa ile kitu inafanyanga Roho Mungu anakosa kutumia ni kwa sababu unachukua ndoto ni kama kawaida alafu unaiacha hivyo, unajua, hiyo ni normal tu, unaiachanisha hivyo. Sasa yes act, lakini ungekuwa ni wewe ni mtu wa kujua kufuatafuata dream, kufuatafuata dream, utaanza kutembea mpaka ndani ya ndoto zako. Kuna watu hutembea mpaka ndani ya ndoto, anatembea mpaka ndani, anakuta kwamba alikuwa anatembea ndani ya ndoto. Nilijiona nikitembea ndani ya ndoto, nikaona nikiwa natembea hapo na yani kama ushaiota unaota uko unaota, sijui kama unaelewa kinasema. Yani umelala alafu unaona uko kwa ndoto, alafu kwa hiyo ndoto uko unajiona uko unaota, unajiona uko unaota. Ukiona umefika level hiyo, jaribu kukuwa active kwa hiyo angle, kwa sababu kumaanisha kwamba uko kwa level ambayo sasa unaweza kuwa unatembea kwa ndoto zako ndani. Nilikuambia juzi ya kwamba muganga na nabii wanaweza kukutana kwa spirit hapa katikati. Roho zao zikakutana zikaongea pamoja na wakasemezana, na huyu akaenda hivi na huyu akaenda hivi, akasema, na baadaye wakuja kukutana sasa kimwili, wanasema kwamba na ulinisumbua sana tukiwa kule kwa anga. Huyu anamwambia hata wewe na ulinisumbua zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ana uwezo wa kuenda kwa spirit. Shida tumeachia wachawi, tumeachia waganga, ndio wanakuwa ni kama wako na nguvu kutuliko. How? It can't work. Lazima watu wa learn. Kama unataka kuwa mtu mkubwa kwa spirit, lazima ulearn kuenda kwa ndoto yako, kuenda kwa vision yako. Yaani unajiona na gari, ukishtuka hivi unakuta huna, lakini uliona mpaka mahali gari yako iko. Uliona mpaka mahali nyumba yako iko. Uliona mpaka pesa, mpaka mahali pesa ilikuwa zinatoka. Uliona mpaka ukaona mpaka watu wakikuja kukuletea pesa, na sasa hiyo uko tu hapo umekaa. Sasa hiyo inakuja kufanyika baadaye. Unaungana unaambia Mungu, God thank you. Shida ya watu wengi ni kuamka na kuambia Mungu, ai, ina ni mawazo. Mawazo nawaza sana. Na niko na daydreaming. Lakini ukichukua spiritual, ndio unaona watu wa Kristo hatufanikiwi. Maana hatujui kuchukua hiyo ndoto ya daydreaming, tuichukue kuja spiritual tu act nayo. Tumeachia watu wengine wana act na hiyo kitu. Sasa ina act huko. Lazima ukuwe mtu wa kuweza kuona. Kuna kitu moja hiyo Mungu alinipatia ku learn mind. Ku learn mind. Na mpaka sasa bado naiwakia every time. Na learn mind. Na learn mind. Na siachi. Najua nataka ku learn mind. Najua nikikaa hivi nikae hivi. Nianze kujua unafikiria nini, unawaza nini, nini inakusumbua. Ni kabla wewe uniambie ndakuwa nishakwambia kila kitu. Because that's what I'm working on every time and every day. Na work on. Hata nikienda kuomba Mungu, siendi kuomba Mungu ati sijui Mungu nini pesa matakataka zingine, hapana. Naambia Mungu, Mungu nisaidie kujua kumaster things. Nijue kumaster na master things. Na hii inaenda aje, hii inakuwa aje, hii inafanya aje, hapa inafanya aje, huyu anafikiria nini, hapa na huyu ndamsaidia aje, na nikiangalia nafuata mpaka ndani yake, nijue mpaka ndani yake nini anafikiria, nini anafanya. Bwana asifiwe. And if you want to act, lazima sasa ukuwe active kwa hizi vitu zote.
Wewe unajua kuzifuatilia. Si ukae hapo kama kawaida, unaziona kama kawaida. Don't see things as normal. Hapana. Ukiona kitu kinakuja, jua kwamba ni kwa nini kinakuja, nini inafanyika. Kuna siku nilikuwa nimekaa mahali kwa mti. Sasa nikasikia kitu imeniambia kwamba toka kwa hii mti, kwa sababu kwa kitu kinatoka juu ya miti kinaanguka. Nikaambia wale nilikuwa nimekaa na wao, we tokeni kwa hii mti hapa, hapa kitu kinatoka huku juu ikaangukia mtu. Wakasema ai, we na wewe acha mambo. Twende nilale kwa jua. Viatu litoka juu, hata si viatu litoka juu ya miti aje. Ikapiga huyu mwingine mapua. Huyu akishtuka imempiga mapua, huyu mwingine akaamka, akiamka hivi akatoka akaanguka. Sasa ndio wakasema kwani wewe ndio ulikuwa umeweka viatu hapa juu? So ulikuwa unajua kile kinafanyika hapo, basi ningepanda hiyo mti, uone mtu vile inakaa, hata sijui viatu vilifika kwa namna gani. Lakini toka ikapiga huyo mapua. Mimi nilikuwa ishanikujia kwa mind. Ishanikujia kitambo. So wakati ilinikujia ndio mimi nikakaa nikaona, ai hapana, hapa nasikia kitu inanikujia kwa spirit, kwa kitu kinaniongelesha, kinaniambia nitoke hapa. Nisikae hapa. Hata mimi huenda kupanda gari, kitu kinaniambia kwamba wewe usipande hiyo. Utashinda kwa hiyo barabara. Utashinda. Kama sasa ningekuja, nimeingia town, nikitaka kupanda, kuna metro nilikuwa niingie. Roho ikaniambia kwamba usiingie kwa hii, hii itakuweka kwa jamu. Enda kwa hii. So hii ambayo niliingia, wakati nimeingia hivi, imekuja kufika pale penye kuna jam, ikaingia sasa ikashika expressway. Ikapambana expressway, ikakuja kutokea mbele mahali penye hakuna jam na tukaenda kabisa. Lakini hiyo ingine yenye nilikuwa nimeiona, niliona mahali ilikuwa imesimama hapo gateway, imesimama hapo na itoki. Iko kwa jam hapo imesimama kwa sababu hii kuingia. Lakini hii iliingia. So unasikizanga kwa spirit, roho anakuambia nini? Because many of us we don't listen. Hata in your prayer you need to listen the spirit of God. Roho Mtakatifu anasema nini kwa hiyo maombi? Unaweza kuwa unaomba, Roho anakuambia kwamba acha maombi. Acha maombi, na uko tu pa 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 pa, pa, pa. Anasema wacha, wewe uko raka kata ta ta. Amekwambia wachana hiyo maombi kwanza, toka maombi kwanza. Something is coming. Sasa kwa sababu uelewi na hujui kusikia, uko tu raka kaka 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 kaka. Utarakakakakaka hapo, ukitoka hapo hakuna kitu umepata, because now hukujua kusikiza the spirit of God. You have to learn how to listen now to the voice of the spirit, how to see in the spirit, how to walk inside the spirit. Nimekwambia kwamba there is a vision, there is dream, there is spirit. Now you need to walk in your vision, you need to walk in your dream, you need to walk in your spirit. Unaingia kwa spirit, unatembea ndani. Unatembea ndani, unatembea, unajua kwamba hapana, hapa ninaambiwa hivi. Hapa naambiwa nifanye hivi, hapa naambiwa nichukue hii nifanye hivi. Unasikiliza Roho Mungu anakuambia namna gani? Usifanye vitu kama wasimu, utaharibu maisha yako bure. Utaharibu maisha yako bure. Hata kuna wengine mnaambiwa hii kazi unaenda, hii kazi sio nzuri. Unajitia moyo, acha tu nifanye, fanye tu. Hata kama acha tu nifanye tu. Kumbe Roho Mungu ameikataa. Na akikataa kwa sababu kusikia anaachana wewe ufanye. Unafanya, hulipwi, inaisha hivyo. Unabaki bila mshahara. Na unahangaika hivyo. Number 2 nimesema hivi, learn to be near spirit of God until you start seeing people. Learn to be near spirit, near spirit. Learn to be near spirit of God until you start seeing people. Learn their thoughts and their mind. Learn to be near spirit of God until you start seeing people. Learn their thoughts and their mind. Aha. Tarudia tena. Learn to be near spirits of God, spirit of God, until you start seeing people. Learn their thoughts and their mind. Learn their thoughts and their mind. The book of John, John 2 verse number 24. John 2 verse number 24. John 2 verse number. Narudia nasema hivi, learn to be near spirit of God until you start seeing people. Learn their thought and their mind.
Learn their thought and their mind. John 2:24. Soma, nangoja usome. Anza verse number 19.
Yohana 2:19. Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku tatu. Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Basi alipofufuka katika wafu, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa alisema hivi. Wakaliamini lile andiko na lile neno alilolinena Yesu. 23. Hata alipokuwepo Yerusalemu kwenye sikukuu wakati wa Pasaka, watu wengi waliamini jina lake walipoziona ishara zake alizozifanya. 24. Lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote.
Maliza.
25. Na kwa sababu hawakuwa na haja ya mtu kushuhudia habari za mwanadamu, kwa maana yeye mwenyewe alijua yaliyomo ndani ya mwanadamu.
Aha, sema amen.
Amen.
Kuna kitu nataka ulearn hapa yenye Yesu alikuwa amelearn na alikuwa anajua, ni kulearn the mind of people. Na ndio naona mtu akisema yeye ni prophet, and if you are a prophet and you cannot learn the mind of people, that means you are not prophesying. If you don't know the minds of people, you don't know what they are thinking, you don't know their thoughts. Lazima ukitaka kuweza kwa spirit, na hii si prophet peke yake, mtu yote ambaye ni muombezi, any preacher, any prophet, nimesema muombezi, preacher, prophet, hao watu wanafaa kuwa very sensitive in the spirit to learn the mind of people. Si ile yenye tuliona kwa dini, nikaona dini zingine wakikata watu manguo wakisema kwamba ati nguo iko na mapepo, roho mtu akabaki uchi kwa kanisa. Hiyo ni confusion, that's not spiritual. Maana haifanywi hivyo. Ile kitu najaribu kuongea hapa, maandiko yamesema kwamba Yesu alikuwa anaongea vitu, anakaa, ukimwangalia unaona kama Yesu si normal. Kwa sababu unasikia hapa anasema ya kwamba anaambia hawa watu walibomoa hii hekalu, wakibomoa alafu itakuja kujengwa, ataijenga kwa siku ngapi? 3. Sasa hao wakawa wanaangalia, wanasema hii hekalu, wanaiangalia wanasema kwamba hii, walikuwa wanaona jengo, wanasema kwamba hii imejengwa hapa kwa siku 40. Alafu anasema kwamba ati yeye ataibomoa alafu aijenge kwa siku ngapi? 3. Ndio baadaye akawaambia kwamba amaanishi hiyo, anamaanisha mwili wake. Ndio ile hekalu alikuwa anaiongelea. Na akisema hivyo akasema ya kwamba itabomolewa kwa siku moja, lakini baada ya siku 3 itajengwa tena. So meaning alisulubishwa alafu akafa. So baada ya siku 3 akafanya nini? Akafufuka tena. So wakati alifufuka sasa ndio wanafunzi wake wakaja wakajua kumbe hakuwa anaongelea hiyo, kumbe alikuwa anaongelea hii. So hiyo pia ikaanza kujenga wanafunzi wake kuanza kujua vile akili ya Yesu ilikuwa. Sasa alipokuwa hapo, ukisoma hiyo mstari wa 20 ambao ni 24 ama 23, unasema hivi: now while he was in Jerusalem at the Passover festival, many people saw the sign he was performing and believed in his name. But Jesus would not entrust himself to them. Yesu hakuamini ama hakujiaminisha kwao.
Sasa kile nasema kwamba if you want to do something, usifanye watu hawa wakuone wajue kile ati unasema kwamba wacha nifanye wanione. Ile siku utasema kwamba wacha nifanye wanione, hiyo huduma haitaifanyika. You will never do anything. Wacha niwaonyeshe hata mimi niko na Mungu. Don't show them that you have God. Let God show himself inside you. But you don't reveal yourself that you have God. Let them see the God that is in you. Si wewe useme wacha niwaonyeshe mjomba yule Mungu niko naye. It can't work. Don't do that. If you want to grow, Yesu alijua kwamba, ndio maana anasema namna hii, anasema 24. But Jesus would not entrust himself to them, for he knew all people. Yesu alijua watu wote. Alikuwa anakaa hivi anawajua. So nikwambia kwamba if you want to learn the mind of people, unajua kuna mahali unaweza kaenda hivi ukapata kwamba pengine kuna mgonjwa kabisa na umefika pale na roho wa Mungu akwambia kwamba huyo usijaribu kumuombea, wachana na yeye. Ukijifanya kidogo useme kwamba na mimi wacha niwaonyeshe kuna Mungu hapa, huyo hatakufa. Kuna wengine wakufa. Do you know kuna watu walikufa Yesu akiwaona hivi na hata hakuwafufua. Yesu sasa unataka kuniambia Yesu alifufua kila mtu yule alikufa? Kuna watu walikuwa wanaona hivi mpaka wamekufa na anapita hapo ni kama hata hawakujua. Na kuna mahali mpaka walimuita Yesu, Yesu kuja, na akapita na akaenda kabisa. Wewe unafikiri Yesu alikuwa aponye Bartimayo? Jaribu kufikiria, alikuwa aponye Bartimayo? Nauliza swali, alikuwa aponye Bartimayo Yesu? Hakuwa aponye Bartimayo. Yesu alikuwa amepita. Kwani Yesu hakuwa na Bartimayo? Alikuwa hapo amekaa, lakini Yesu alikuwa anapita, anaenda, akasikia kelele imepigwa zaidi. Sasa akienda akipita akienda akisikia kelele, na hao walikuwa wanamwambia wewe nyamaza tu, tulia bana, wacha ujinga, unapiga kelele. Alikuwa anapita yeye anaenda, ndiye akasikia hiyo kelele imemgusa. So kuna vitu lazima iguze, si wote wa kuponywa. Kuna vitu lazima iguze. Sasa wakati inagusa, ikikugusa, na ujue kwamba maandiko yanasema kwamba kama wewe uko na Yesu, anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. So meaning wewe utafanya kama vile alifanya. Alisema mtafanya zaidi ya ile ambayo nilifanya. So that means when you walk, you are like Jesus. Ukiona zingine unaona watumishi wa Mungu zingine wanapita hivi wanaenda, unashindwa kwamba watu wamekuwa wanafanya muujiza mpaka wameanza kuwa na viburi. Si kiburi, anasikiza spirit nasema ni namna gani. Kuna level ufika unaanza kujua kusikiza the spirit. Unajua kwamba inasema nini. Si kila kitu ni ya kuamka na kusema acha nifanye. You don't pray for everyone. Okay, mimi hufanya prophecy. Wana prophesy kila mtu. There is some people ambao Mungu atachukua specifically ambao nitaprofesaia. Na kuna mwingine atakaa hapa miaka 5, nitakuja kuprofesaia baada hiyo mwaka mwingine ya 5. Nitakuja kuongea juu yake. So lazima uelewe kwamba umeitwa aje, nini ambayo unafanya. Si kila mtu wa kukimbia kimbia hivi kama ndege. Lazima ukae kama Yesu. Yesu alikuwa na hiyo spirit and trust. Hakuwa trust. Aliwa entrust. Maana akasema kwamba and he did not 25 and he did not need any testimony about mankind, for he knew what was in each person. Yesu alijua kila kitu yenye iko ndani ya mwanadamu, vile anafikiria, vile anawaza, vile anasema. Yesu alikuwa anajua. Hakuwa anataka kusikia tu ushuhuda wa watu hao, hapana. Alikuwa ameshawasoma, amewajua. So kila ambacho naongea kwa spirit, mimi nataka unielewe. Ni wewe uweze kuelewa ya kwamba sasa now wewe kama wewe ni mhuduma, umeitwa na Mungu. Now what is in you? What do you know about people? What is in you and what do you know about people? Ukiangalia mtu hivi unamsoma nini? Usome alafu upate nini kwake? Wewe unajiita prophet eh? Wewe ni muombezi eh? Hata wewe kama ni muombezi, maombi yenye ukiomba, ukijua hii maombi jibu yake ni ya kukawia, utajua. Jibu ya hii jibu inasikia hii jibu iko na haraka, utaijua. Kuna wakati unasikia ni kama Mungu amekuja mpaka unasikia kwamba we nasikia sasa anga imefunguka na haitafunguka leo, itafunguka next year, utajua tu. Ndio nakwambia kwamba lazima uweze kuelewa. Na wale mnaombea watu, hapana ombea mtu kutarajia atapona saa hiyo. Kuna wengine utamuombea akosa kupona saa hiyo, apone kesho yake. Unamuombea leo alafu kesho yake ndiye anapona, aponi saa hiyo. Lazima uweze kuelewa, kwa sababu utamwekelea mikono sema kwamba mimi namuomba. Sasa shida yako utavunjika moyo kwa sababu unaona kwamba nimeombea na hajapona saa hii. Wewe toka. Paulo akasema kazi yetu ni kupanda. Kuna yule ambaye atakuja kuweka maji ndio ionekane kama inamea. Zingine si wewe, sasa unaachana nazo ndio ikue. Sasa Mungu afanye. But lazima sasa uombe Mungu, uambie Mungu, now God, Give me eyes to see, and I need to be with the spirit of understanding. I want to know how to master the heart and the mind of people, because if you want to grow and go far, lazima utoke kwa level huko sasa uingie kwa level ya kujua kusoma mpaka akili za watu. Nimekwambia kwamba huyo mimi namwambia mpaka jina yake, anashtuka nimetoa jina yake wapi? Nilimwangalia tu hivi nikamwambia, unajua sasa jina yako hata sina haja ya kuniambia kwa sababu wewe unaitwa fulani wa fulani. Akaniangalia akashtuka, ulijulia wapi? Because now I know how to master the minds and the heart of people. So hiyo ndio ilinisaidia nikasoma haraka, nikajua kwamba hii ni hii, hapa hii ni hivi, hapa hii ni hivi. Kuna mwingine siku ile alinipigia simu, akinipigia simu nikamwita jina yake. Nikamwita jina yake, nikamwambia kwamba akaniambia na umejuaje ni mimi? Nikamwambia kwamba nimejua ni wewe. Na umejua jina yangu na tujaonana. Nikamwambia kwamba sasa wewe nipatie kile unasema, tuache hiyo. Hivyo ndio mtu wa Mungu anaongea. Shida ya wengine wanataka kujionyesha vile wako. Tunajua hey, mimi ni muombeze sana, niko na Mungu zaidi. Unajua sasa vile naweza nikafanya mpaka lazima Mungu angenipatia mimi naendaka mpaka tunaonana na Mungu, tunakaa na Mungu. Wewe ulikaa huko siku gani? Wacha sasa umeanza kuwa muongo kwa spirit, yaani kujionyesha kwamba vile wewe ni tunang'ang'ana kushinda kwa sababu tuliamua kushuka chini. Mimi ukanikuta nimeenda hata kutembea kwa wale wachungaji wengine wale, hasa kujua ni mkubwa ama nani, lakini ukiona vile namsalimia na unyenyekevu. Si mmoja kati mimi ni mkubwa namsalimia na unyenyekevu kabisa. Utanikuta mimi hata wakibeba viti, watu wanabeba viti pale, mimi nimeekelea viti hapa kwa mabega, ninapeleka viti. Kama mtu mwingine unashindwa kwamba na huyo ni bishop kweli, ameweka viti kwa mabega na vijana wanasaidiana kubeba vitu wapeleke. Nabebanga hivyo. Na nilikwambia siku moja kwamba mimi kulikuta hata kwa pastor tumepanga laini ya chakula. Mimi hata niko kwa laini hapo nimesema tunasonga pole pole. Wewe umekaa huko chini ati unajua sisi ni watu wakubwa. Pia sema anataka kuwa mkubwa na akue mdogo. Lazima ujue kukuwa mtumwa, kwa sababu ndio kazi Mungu alikutuma ufanye. Jifundishe kuwa mdogo. Si wewe ndio mkubwa, wewe ndio the big boss. Mimi nakaa hapo mpaka unashindwa huyu mtu ametoka wapi? Utakuta anafanya vitu mpaka unashindwa kwamba sasa hii ni huyu ni pastor. Sasa nikute niko kanisani kwangu utajua kwamba mimi ni mkubwa. Lakini kuwa pale na kwa mdogo, najifanya katika mtu kwa kawaida kale ka chini tu. Hauwezi nielewa. Huwezi nielewa. Siwezi jionyesha ati mimi. Hapana. Kwa siku moja Kimani aliweka mkutano hapa, William Kimani aliweka mkutano hapa nini? Hapa the river. Nilibeba viti wewe. Hey. Kwa nasekelea kwa mabega hivi. Naekelea hapo. Naekelea hapo. Juzi nimekuja kwa gari nikaona pastor moja namjua. Huyo pastor alipokuja nikaona amesimama amejishikilia hivi. Nikaamuka nikamwambia pastor, kuja ukae hapa. Kuna mtu mwingine alikuwa hapa ananijua, akaniambia, akasema, Bishop, sasa unaamka? Nikasema kwamba nimeamkia mtumishi wa Mungu, huyu ni mchungaji. Nimemwamkia akae hapo. Sasa wewe ni mchungaji. Nikamwambia kwamba yeye huyo pastor akakaa akaniambia kwamba nashukuru sana. Nashukuru sana. Hata alikuwa amechoka, amesema mpaka sasa sikuwa nimemuona mapema. Mimi nilikuwa niko kwa simu, sio sikumuona. So kusoka kusema na huyu si ni pastor, huyu sinamjua. Aya, nikasema pastor, akuja ukae hapa, mimi ndasimama, mimi ningali kijana barubaru. Nikatoka nikasema, kumbe huyu naye ameniona, akasema, oh, we bishop wewe simama, mimi nilikuwa nimekaa. Na huyu ananiambia mimi simama, mimi simjui. Huyu ananiambia siwezi simama, yeye akiwa amekaa simjui. So ikabidi akaamuka, nikaenda nikakaa. So nikaona watu wa gari wote wanafanya hivi. Kwani hawa ni nani? Mbona wanakaa kuamkiwa hivi? Bwana asifiwe. So ni unafanya kitu ambacho kitakuja kukuheshimisha tena baadaye. Si kujionyesha vile wewe ni mkubwa. Hapana. Sometimes learn kukua hivyo. Na unaona wale watumishi wa Mungu wamekuwa wakubwa, they know how to humble themselves. Wengi they know how to humble. Mtu ana humble mpaka unashangaa. Ana humble. Ana humble. Sasa wewe mwenyewe hata kachembe chembe tu ka unabii kamekuja kakushtukia, ulishtukia tu. Ukitoka hapo nakwambia, hey, mpaka nchi itakujua. Umeenda kuuliza kila mtu mliona aje? We ukusikia, we ukusikia. We ni kama ulikuwa umelala. We uliona? Ulisikia venye nilifanya? Ilikuwa aje?
Naambia kama Mungu ananitumia mnakataa. Sasa unajua hatutaki utuambie, wacha ijionyeshe. Bwana asifiwe. Wacha ijionyeshe tuone kwamba ndio Mungu anakutumia. Do you know kuna watu wako kule ushago? Anakaanga tu hivi, amekaa tu ameparapara tu hivi, hata huwezi elewa. Lakini nabii mkubwa Mungu anamtumia kiwango cha juu kuliko wewe. Wewe unafikiria ni mchezo kuliko wewe. Juzi mimi nimekuja na mtu mwingine alikuwa Mkorino. Zingine nimekuja na Uber. Sasa akanibeba kutoka kule akakuja akanishukisha hapa. Hasa akinishukisha hapa. Kwanza kwa barabara tumekuja kwa barabara na yeye. Alikuwa anaongea vitu kwanza mpaka nikawa namuangalia. Nikamwambia kwamba fanya hivi mtu wa Mungu. Naomba nisikae hapa. Nataka nikuje nikae na wewe hapo mbele. Kuna vitu nataka kusikia kutoka kwanza nikuangalie ukiongea. Kwa sababu niko naongea na malaika. Nikifikiri naongea na binadamu. Jamaa na akaniambia mimi si mhubiri. Mimi sina kanisa. Mimi sio pastor. Mimi ni mshirika, niko na pastor wangu. Lakini ile mambo iko kwa kichwa yangu hii. Alinipatia, akanipatia, akanipatia. Nikasikia huyu mtu anaweka vitu vizuri. Yaani alikuwa anakuja mpaka nasikia, mpaka nikamwambia kwamba nikachukua namba yake, akasema kwamba no, siku nyingine natamani nikupate tuongee. Kwa sababu ile mambo umeniambia nasikia ni mambo mazito ambayo mimi mwenyewe hata sikuwa nayo. Nikamwambia these things are very strong to me. Vitu uko unaniambia ni very strong. Kwa sababu tulikuja kwanza kama tumenyamaza. Akumi alikuwa anaongea na mwingine. Kutokea sasa kufika pale ilikuwa wapi? Tumepita Mlolongo, tumefika hapa Sabaki. Sasa ndiye akaanza kuongea sasa. Wacha aanze kutoa sasa maneno. Akatoa maneno, akatoa maneno, akatoa. Nikamwangalia, akaanza kunielezea mambo mpaka mwingine nikawa namwangalia huyu mtu anaelezea nini? Alafu mimi ni mzuri wa kusikiza. So nikamsikiza nikasema wow, wow, wow. Nikamwambia kwamba mtu wa Mungu, wacha nikuje nikae hapo mbele. Kufika hapo akasimama, nikashuka nikaenda hapo mbele. Kufika hapo mbele nikamwambia kwamba no, nataka uongee maneno vizuri nikisikia, nataka kusikia kutoka kwako. Acha akanielezea. Nikasema kwamba we, sasa leo Mungu amekufanya kuwa mhubiri wangu. Ile mambo umenipatia ni very strong, mambo mazito yenye sikuwa najua. Akaniambia we, akaniambia kwa sababu yuko hapa, akasema, akaniambia one day Mungu akinipa nafasi, ananiambia kwamba sitaenda, nitakutembelea. Kuja tu nitembee tu nikae hapo. Akaniambia nimekusoma hata wewe kuna mambo mengine unayajua deeper ambaye hata pastor wangu hajui. Nikamwambia kwamba usiseme hivyo. Usiongee kitu kama hiyo. Usiwahi linganisha pastor na pastor. Nikamwambia usifanye hiyo. Nikamwambia usiseme hiyo. Akasema kwamba kuna mambo makubwa na unaongea mpaka najiona ni kama nikamwambia kwamba usiseme hivyo kwa sababu huyo ukiona sasa ndio uko chini yake ni mkubwa tu. Mungu amemuinua tu. Hata kama hajui kutamka maneno vizuri, anatamka na Kikuyu. Ndio huyo Mungu amemweka chini yako. So mkubalie tu. Hivyo alivyo. Na akaniambia siku moja walienda kufufua mtu mahali yeye na pastor. Pastor yake akaomba mtu hakufufuka. Yeye alipoomba akafufuka. Nikamwambia kwamba sikiza. Sasa ni hiyo neema. Uko na hiyo neema Mungu amekupatia, lakini usijione kama uko juu ya huyo pastor wako. But uko sawa. Akasema akaniambia ni ukweli kwa sababu hata mimi niliambia pastor, hii neema naitoa kwako. Nikamwambia ya. Lakini jamaa ako na mafundisho mazito makubwa mazuri. Nikasema kwamba wa, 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 huyu mtu huyu nikaa naenda jua vitu mingi sana. So lazima ujue ku learn ku humble. Sema amen. Ndio macho yako ifumbuke uweze kuona vitu vya mbali, because you want to see. I know that everyone want to see. Nilikwambia kwamba lazima ukae. Ukisikia nimesema hapa, learn to be near spirit of God until you start seeing people, learn their thought and their mind. Unaweza kuwa umekaa hivi unaona mtu wa kwenyu ndio huyu ameapia. Kuna kitu kinaashiria. Na wengine mkoa wadogo mlikuwa na hiyo spirit, lakini wakati mmekuwa wakubwa ikapotea. Kuna mtu alikuwa anataka hivi naona kwamba mbona naona fulani. Ukiangalia unakuta kwamba tena haonekani, lakini umeona mtu wa kwenyu ametokezea tu na akasimama hapo. Mimi nilikuwa naona vitu kama nilikuwa mdogo mpaka sasa hivi na uwezo wa kuiona. So akatokea na akasimama na so unafaa kuchukua simu. Hivyo ndio mimi nafanyanga. Nikiona appearance yake imetokea nachukua simu. Jana nilikuwa nimeweka kwa nyumba nikasikia ai hapana. Nikaona nikasikia my aunt. Nikamuona mahali amelala. Akasema nikasema nani analala hapo anafanya nini? Sasa sister yangu akaniuliza ati ndiye amelala wapi? Nikamwambia ah, achana na mimi. Nikatoka nikaingia kwa sababu hata elewa kile nasema. Kaingia bedroom.
Nikachukua simu nikapigia auntie. Kama auntie, ako ni nini mbaya? Naumwa na kichwa, naumwa na mikono, naumwa na miguu. Nikasema shida ni nini tena? Akaniambia inanisumbua tu kichwa imenitesa. Nikamwambia kwamba auntie, wacha nikuombee. Nikamwombea saa hiyo hiyo. Nimeletewa yeye saa hiyo hiyo na nasikia kumpigia simu. So nikachukua simu yake. Lazima sasa ulearn kuona watu, alafu kusoma mind. Hii kuona watu wanaapia, ni mtu hayuko karibu na lakini anaapia. Na wengine unatoka kwa mind, mtu mlisoma naye kitambo na unasema ameapia. Shindo huyo ni mbona nimemuona? Hata wengine mnawaota mpaka usiku. Ulisoma na mtu miaka ya zamani alafu unamuota. Unaona unamuota. Jua kwamba wewe unaweza kuwa msaada huyo mtu, kwa sababu penye yako muombe. Kwa sababu usipomuombea mtu atahangaika na ateseke na ataumia. Na ukimuombea one day mtakutana hivi. Mtakutana. Mtakutana. Kuna siku mimi nimelala nikaona mtu. Nilipoona mtu huyo tulisoma na yeye, tulikuwa tunafanyaga na yeye maombi. So nilikuwa nimelala nikaonyesha mahali tulikuwa mpaka tukatembea, nikaona mpaka mlima na kila kitu. Sasa kesho yake nikaona mtu kwa Facebook amenitumia message. Kuna mahali mimi message zinakujanga zingine ambazo nakupata kwamba sasa lazima niingie niifungue kwa sababu haijakuja kwa Messenger. Sasa nikashindwa, na hii message nikaingia kuangalia, nikaona nikashindwa huyu ni nani? Nikafungua, akaniambia hello, nikasema hello, nikaona ako online, akanijibu. Akaniambia umenijua kweli? Nikasema sijakujua. Akaniambia ni fulani. Nikasema na wewe si nimekuota usiku. Akasema hata mimi nimekuona usiku. Nikamwambia hapana, mimi nimekuona tulikuwa mahali kwa mlima. Na mlima ilikuwa mrefu. Akasema kwamba hata mimi nimekuona tukiwa na wewe mahali kulikuwa na nyumba hapa juu na mlima ilikuwa hapa mbele. So tulikuwa tunang'ang'ana tupande hiyo mlima. Nikajua kumbe tulikuwa na yeye. So yeye alikuwa kwa spirit, mimi niko kwa spirit. So tumeonana kwa ndoto. Hiyo sasa ni ku walk in the dream. Tukawa tunatembea in our dream. So yeye ameniona na mimi nimemuona. Sasa tukakuja communicate live. Ndio nikamuuliza kwamba na nikaanza kuongea ni kama tulikuwa na Yesu anajua kila kitu tuliona, si ni kweli? Nikamwambia kwamba na mimi niliona kuna kijamaa alikuwa anaitwa jamaa alikuwa ameitanga nani, David Malova. Nikamwambia kwamba nimeona David akiwa, nimeona David, nikaona na huyu na sister yake na kwa mtu alikuwa na baiskeli. Akaniambia sasa hata mimi niko na kuongelesha kwa sababu mimi ndio niko na ripoti ya hao watu wote. Huyu tunaongelea huyu hayuko. Ameaga jana. Ati ameaga jana? Akasema ameaga jana, na mimi nikaona tukiwa mimi na wewe na yeye na sister yake na baba yake alikuwa nyuma na baiskeli anakuja. Akasema hata mimi nimeona baba yake na baiskeli anakuja. Lakini huyo ameaga jana. Akaniambia Ndiye akaniambia sasa, sasa ndiye yeye akaniambia sasa nataka usikie. Nikamuuliza kwanza, na wewe unafanya nini? Akaniambia kwamba mimi Mungu amenipatia roho ya kinabii ama prophet. So nabeba anga ya prophetic. Na wakati nimeona kitu kama hiyo, mimi nimekuja kukutafuta mimi mwenyewe kwa sababu nilijua kwamba utanitafuta. So nimekutafuta nikapata jina yako, nikaona nikasema acha nikuchatishe tuone kama nitakupata. Na uzuri nimekupata. Sasa akaanza kunipatia maneno sasa. Akanipatia maneno, akanipatia maneno, akaanza kunijazia. Nikasema wow, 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 wow. Nikamwambia sasa tufanye aje hiyo? Akaniambia panga tuonane kwa sababu mimi ndio wewe tunaweza tukasaidia hii boma. Hii boma inaisha. Wamekufa wako wanamalizika. Nikasema na wanakaa wapi? Akasema unaona kwa hiyo mlima uliona hapo nyuma hiyo mlima ndio wanakaa. Sasa mimi niliona kwa ndoto jamani. Mimi siko huko. Ndiye akaniambia acha nikupeleke, utakuja nakupeleka. Na kweli aliponielezea majina nikajua hiyo majina yananielezea hiyo area nazijua, lakini ananiambia kwamba nyuma hii mlima ndio wanakaa. Let me tell you something that you don't know. Inafaa ufike mahali mpaka unakuta kwamba sasa una communicate mpaka na watu. Kama kuna nabii na nabii mna communicate na mnakuja mchana mnaongea, mnasema kwamba uliona vile ilikuwa inafanyika usiku. Yaani mlikuwa mnatembea mpaka huko, mnakuja mnatembea sasa mchana mnasema uliona vile ilikuwa inafanyika. Uliona mlikuwa tunatembea huko. Oh my God. You walk in the spirit until you see things. Let me tell you one thing. Kwa kitu moja yenyewe uelewi. Maandiko imesema Yesu alipotoka kufunga akikuja hivi shetani akatokezea. Sasa mimi na swali kwako nikuulize. Do you think shetani alikuja physically? Unafikiria hivyo?
It was mother of the spirit, kwa sababu hata Yesu mwenyewe alisema kwamba penye alikuwa ametoka kufunga, akifika pale alikuwa njaa. Njaa kabisa. Do you know someone who is hungry, amejaa. Tunataka sasa kazima na aende na abebwe. So wacha niwaambie kitu moja yenyewe uelewi. All of these things was working in the spirit, not physically. Akitembeza akaambia kwamba shetani akamchukua. Unasikia? Ilisema shetani akafanya nini? Akamchukua Yesu. Shetani anachukuaje Yesu? Jaribu ku open your mind. How does Satan and Satan took Jesus akampeleka kwa kilima juu. Akamwonyesha kila kitu. Akamchukua tena akampeleka. Lakini Yesu akamshinda kwa sababu, do you know there's something that you don't know? Shetani is not your brother. Ako na nguvu. Na anajua mbinguni we hujui. Hallelujah. Na anaendanga na we uendangi. Oh my God. Hallelujah. Satan knows how to travel in heaven. And you don't know how to travel in heaven. So shetani yeye anaendanga. Maandiko yamesema mshtaki wetu Ibilisi. Kazi yake kwa anataka kushtaki saa ngapi? Anaendanga. Ndiye hata aende kwa mkutano ya malaika. Na unajua akienda anakanga kama nani? Malaika, kwa sababu alikuwa tu among them. So akienda hapo ana resemble kama the angel. Ndio alikuwa kwa line na hao wamesimama, lakini malaika hawakujua ati huyu ni shetani. Sio ndio Mungu anastuka, aya, wewe na wewe uko huku. Na umetoka wapi? Akasema nimetoka tu kuzunguka zunguka humu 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 humu, nimekuwa tu humu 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 humu. Na akasikia meeting, alisikia aje? Meeting imetangazwa. Bwana asifiwe. Alisikiaje meeting imetangazwa? How? Wewe jiulize kwamba shetani alisikiaje hii meeting? Si meeting wakati imesignaliwa ni malaika wanafaa kuwapia. Shetani alisikiaje? Satan is among us the angel. If you don't know. And Satan is a weapon. Satan is a weapon. Hebu soma hiyo kitabu, nataka nisomee hizi vitabu mbili mara moja tuingie kwa maombi. Hebu nisomee hii kitabu ya, soma kwanza kitabu ya Revelation 12 from verse number 8. Revelation 12 from verse number 8. 12 from verse number 8. Tuone inasema nini from verse number 8. Anza hapo.
Ufunuo wa Yohana 12:8.
12.
Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Nao hawakushinda.
Yule joka akatupwa,
Yule joka akatupwa, yani shetani.
yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani,
Aitwaye Ibilisi na shetani, alafu
audanganyaye ulimwengu wote,
audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi,
akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
na malaika wake wakatupwa pamoja naye. Alafu
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema,
sauti ikasikika juu mbinguni ikisema nini?
sasa kumekuwa wokovu, sasa kumekuwa wokovu
Sasa kumekuwa wokovu, alafu na nguvu
na nguvu na ufalme wa Mungu wetu
na ufalme wa Mungu wetu
na mamlaka ya Kristo wake,
na mamlaka ya Kristo wake,
kwa maana ametupwa
kwa maana ametupwa chini
chini mshitaki wa ndugu zetu,
mshtaki wa ndugu zetu ambaye ni sisi sasa, mshtaki wa ndugu zetu ambazo ni sisi.
yeye awashtakie mbele za Mungu wetu, mbele za Mungu wetu ya Mungu
Sasa anawashtaki wapi? Anashtaki mbele ya nani? Yeye awashtakie mbele za Mungu wetu, kumaanisha anaendanga.
usiku, mchana na usiku.
Achia tu hapo. Twende kitabu ambacho sasa wengine wakishtakiwa. Kitabu cha 1 Timothy 1 verse number 20. 1 Timothy 1 verse number 20, tusome hapo. 1 Timothy 1 verse number 20. Hey. Kwa nini anatushtaki? Kwa nini anakuwa anaripoti? Kumaanisha kwamba kuna mahali shetani ana influence mbingu.
Timotheo wa kwanza 1 mstari wa 20.
Inasema nini?
Katika hao wamo Himenayo
Katika hao wamo Himenayo na Iskanda,
na Iskanda, ambao nimempa shetani watu hao
ambao mimi Mungu nimempa shetani watu hawa
ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
ili wafundishwe wasimtukane Mungu. Achia hapo, sema amen. Anasema tuwafundishwe wasimtukane Mungu. So kumaanisha kwamba shetani anaanza kukamata, akufundishe, akuwekelee, akusukume, akurusherushe huku na huku. Yaani Mungu amemruhusu. Sasa enda toa mtu kama huyo pepo. Ni pepo utakuwa unatoa? Utakuwa unatoa nini? Mungu.
Umeanza kwenda kutoa Mungu ndani ya mtu, sema kwamba I command you. Hey, we, Mungu atakuua. There's something that you cannot do. Ndio nimekwambia kwamba lazima uwe na spirit of mastering minds of people. Kuna vitu ni Mungu ameachilia, wewe upigane naye, kumbe unapigana na Mungu ukifikiria kwamba uko unapigana na shetani. Zingine sasa kukemea na kutoa. So ndio uelewa kwamba shetani ana influence mbingu. Nilikufundisha mpaka wakati wa Ayubu akipewa ruhusa kwenda Ayubu. Ati maandiko sema shetani aliinua mkono wake juu, moto ukashuka. Moto umeshuka kutoka wapi? Nani ameruhusu moto ikuje? Aya. So ni Mungu ameruhusu moto ikuje ikamaliza vitu vya Ayubu mara moja. Maana ame influence mbingu. Bwana asifiwe. Sasa inakuanga hivyo. Lazima uweze kuelewa kwamba now Satan can influence heaven because now he was there. Na ujue kwamba hata kama ako hapa duniani, nani amemtuma hapa duniani? Ni Mungu. Akuje audanganye ulimwengu wote. Alafu maandiko yanasema kwamba yeye ndio mwenye kutushtaki usiku na mchana. Anatushtaki kwa Mungu usiku na mchana. Kazi yake ni kutushtaki. Anakushtaki kwa nini? Anakushtaki kwa mazuri. Sasa nikwambia kwamba ana influence mbingu wewe ukiwa hujui. Tunakwambia kuna kitu kingine unafikiri kwamba shetani roho imejileta peke yake, kumbe ni Mungu amemtuma aje uwekelee. Unaekelewa tu pole pole. Mpaka unaambia ki Mungu tu, Mungu ukipenda, lakini unaekelewa tu. Mungu aki Mungu sio hata unaona tu venye unaekelewa tu because nani Mungu amemtuma kuja kutengeneza. Wewe jiulize, mbona wakati Israeli walitoka Misri wakaja wakafika, walipofika kuna wale wakazaliwa ambao hawajui mambo ilifanyika Misri, ilibidi Mungu awachukue tena awapelekee mtu.